Katika mtego wa kibri, akishapata kidogo tu hamjui hata aliyemsomesha kumtwaliisha pia hamheshimu. Sema nilisoma naye, soma naye, lakini kushinda kusoma naye mtu si hoja. Unasoma na mwenzako, lakini mwenzako akakushinda na unajua kwamba ananishinda. Ukitaka kufaulu usipambane na ule utukufu aliokuwa na Mungu. Ukipambana na utukufu aliokuwa na Mungu umefeli, utaanguka sasa hivi. Ukipata katika mahala kuna mtu kapewa daraja na Mungu, hata kama wewe una jiha, una mali, lakini kuna jiha fulani kapewa yeye na Mungu, wewe hukipewa, basi
Ile jiha yake yule, ukipambana na ile jiha yake unapambana na Mungu, utaanguka tu, kwa sababu utakuwa ni adui wewe. Lakini ukitaka kufaulu, ile jiha yake ikubali, umesoma naye kweli.
lakini ni shekhe. Wewe, mimi siitwi shekhe. Unajua aliompa ushekhe yule watu waita shekhe ni Mungu. Kama yule kaambiwa na Mungu watu wamuite shekhe, na mimi nimesoma naye, lakini lazima nimkubali kuwa ni shekhe, na wewe utapanda tu, lazima utapanda. Lakini wapambana naye shekhe gani? Nimesoma naye, nilikuwa chuoni, ana akili. Shekhe utaanguka wewe, uvunjike kiuno. Yule atakuwa iko juu vile vile, kwa sababu ile ni jiha kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio linaumiza watu wengi hili shekhe. Mwalimu wako ni mwalimu wako. Tena kwa elimu yetu ya kitarika hii, hata kama umesoma, yeye yuko darasa la 7, wewe uko darasa la 6, akawa akitoka half time anakwenda kutwaliisha kitabu chako yule, hata siku ukitoka ukimaliza masomo yake, akimaliza na wewe ukimaliza, mkifika mahali mkaribishwa, mwenye kutwarika iliyomwingia hasa asema mimi siwezi kusimama mbele ya mwalimu ule, mwalimu wangu, na anawaambia watu huyu ni mwalimu wangu, mimi darasani nilikuwa anasomesha huyu, hana kibri kwa mimi inaonekana kwa mkubwa. Leo kuna wengine kama mahala akwenda shekhe yeye aendi, maanake ataonekana yeye ni mwalimu. Kama mahala shekhe akwenda na yeye haendi, ili shekhe akienda na yeye akienda, tunasema mashekhe wamekwenda, bado hujafika huko, tafeli. Chungeni ilmu sana, maneno aliyosema hapa yote, na wale watu waliosema Ustadh Hamisi hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba wake tukae na nani, akajibu hivyo. Ni maneno yale alianza Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam ndiye aliulizwa na Hawariyun, wanafunzi wake 12, ya Ruh Allah, wewe unaondoka ulimwenguni, maneno yake ya kutuaga unatuachia nani? Akasema hivi, yudhakirukumulaha mantiku ru'yatuhu, na waachieni mtu ambaye anakukumbusheni Mungu, ukimuona tu anakukumbusha Mungu. Ndiyo kijana akasema tumwangalieni Sheikh Shabani. Sheikh Shabani hatusemi kuwa ni ria, kuwa ni mshekhe wetu. Aliyomuona Sheikh Shabani anajua Sheikh Shabani alikuwa ametofautiana na watu wengi sana. Kwanza Sheikh Shabani ukitaka kugombana naye udharau mtu mdogo. Yule mzee wetu anaitwa Mzee Sharifa. Sharifa alikuwa kapewa kazi ya Sheikh Shabani kusimamia pale madrasa, tunajengewa pale, yeye hana pesa, kasimamia asimamie tu. Basi siku moja alikuja mzee, nadhani katoka Mgomoni yule mzee, ama katoka sehemu fulani katoka, akawa anakuja muuliza shekhe. Shekhe kakaa kama pale, akamwambia wauliza shekhe da nini? Ah, nataka niulize tumefika wapi? Umeleta pesa, umekuja kukuuliza shekhe hapa, ondoka hapa, nenda kaoge huko. Yule mzee alikuwa na majeuri sana, anaitwa Sharifa. Mzee waziri, bwana waziri anamjua Sharifa pale pale barabara 8 au 9. Sheikh Shabani alitoka kule akamwambia, kutoka sasa hivi ondoka wewe, sasa hivi ondoka sasa hivi hapa. Alifukuzwa yule mzee, sikutaka hata nikuone, unamdharau huyo, wewe unamjua huyo, ondoka. Aliondolewa siku ile mzee Sharifa, ndio siku Sharifa aliondolewa. Ukitaka kugombana na Sheikh Shabani umdharau mtu mzima. Anasema hawa unamuona wewe na kijishuka kaja hapa, ndio waliojenga hii maawa, hawa ndio waliofyeka kiwanja hapa.
Kutoka Mng'amboni, kutoka Magodi, kutoka Gomberu, kutoka Majani Mapana, kutoka Makizaru, kutoka Mwakidila, kutoka Machui, ndio walioshika mapanga wakafyeka hapa. Unamfukuza huyu kisa wamekuita hapo unyoshonyeshe vyuma, ondoka wewe. Aliondolewa ni mzee. Ukitaka vita na Sheikh Shabani, mdharau mtu mnyonge. Akasema hawa ndio walioniweka hapa. Mimi nimekuja kutoka Lamu, nimekuja hapa sina pesa shilingi moja, mimi nimekuja na elimu. Hawa ndio wenye pesa wanaojenga hii madrasa na unyonge wao huu. Sheikh Shabani hakumdharau mtu mnyonge hata siku moja. Hakujikweza Sheikh Shabani hata siku moja. Ni shekhe nani anaweza kuondoka hapa Tanga akaenda mpaka Duga na baskeli? Duga, Kibewani, porini. Siku nyingine tunarudi saa 4 usiku, mimi na baskeli na shekhe na baskeli, twatoka kutembelea watu. Shekhe baskeli tu, wakati kuna pikipiki wala hana gari, baskeli tena tumefunga bomba mbili, tara ikipata upepo, lakini hatukutoka upepo hata siku moja. Miezi miwili tunaweza kutembea, tumetembea Digo nzima mpaka pwani yote tumetembea. Nasema sasa leo kuja ukanidharaulia watu hawa, ndio waliotoa shilingi mbili mbili wakajenga hapa, sitaki wadharau hawa. Anawathamini watu wazima kama hawa, anawathamini sana Sheikh Shabani. Wewe ukifika Mwakizaro saa 10 pale amekaa na wazee wanyonge, mpaka siku moja akaja mzee mmoja, Sheikh, mbona jana nilikuona pale umekaa na wale vijana wale, tena umetia gazeti mfukoni. Asema Mtume alikuwa kama vile popo nundu. Anamwambia Mtume alikuwa kama popo nundu. Mtume akiwa na wanawake ukamwona kama mwanamke, Mtume akiwa na vijana kama kijana, akiwa na wazee kama mzee. Sasa mimi niwakimbie wale vijana na mimi nawataka niwaingize katika dini, nitawapataje bila kuwa nao? Kavaa shati lake shekhe, kaweka gazeti lake, azungumza mpira wa Coast na Sports. Lakini lengo lake na aliwapata vijana Mwakizaro wakasilimu, mpaka wengine ambao walikuwa walevi anguka. Bwana mmoja Twabuji akaja kwa shekhe, akaja kumwambia shehe, nataka Uislamu. Shekhe akamsilimisha pale pale, akamwambia mzee Chande kanchukulie shuka, mzee Ali Sarai kanchukulie wale wazee wake wote, mwenye shuka mwenye kanzu akaletewa, akawa Muislamu. Vijana wale Mwakizaro walikuwa Mwakizaro, bwana Sheikh Waziri anajua na watu hapana wanajua Mwakizaro alivyokuwa. Vijana wakawa Waislamu kwa Sheikh Shabani, anakuwa nao. Ukirudi kwa ndugu zake, usiwadharau ndugu zake. Anasema hawa ndio waliosimamia kule Lamu, mimi kwa Sheikh Muhammad bin Salim pale Chakatani nikasoma mimi nikapata ilmu. Alafu hawa hawa ndio waliosimamia kule Lamu, mimi nilikuwa sina shilingi moja. Huyu Hariri, huyu Saidi, huyu Kasimu, huyu Sarai ndio.